Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu jamaa na marafiki wote mnaofuatilia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, huu ni wasaa na ni wakati mwingine tena wa kuendelea kupata faida au kuendelea kupata darasa zetu mbalimbali kupitia chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Naam, huu ni wasaa, ni wakati mwingine wa kuendelea kufuatilia darasa letu kupitia chaneli yetu pendwa hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu. Na katika miongoni za faida tunazozitoa humu, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu huwa ni mujarabu sana. Huwa miongoni mwake katika darasa tunazozitoa humu, wengi wao wenye kuzifuatilia basi wawe wenye kuzifuatilia na kuzifanyia kazi, maana darasa tunazotoa humu ni darasa za kuweza kujikwamua au kujisaidia na maswahala na matatizo mbalimbali, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hivyo basi msiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini pia msiache kulike, kwani unapobonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii na kubonyeza neno like, ndipo utakapokuwa unaendelea kupata fursa au kuendelea kupata darasa mbalimbali, maana chaneli hii inakuwa ipo karibu na wewe. Unapo subscribe inakuwa iko karibu na wewe kwa darasa zozote zitakazokuja, kwani kuna darasa ambazo zitakuja zitakuwa zina faida kubwa. Faida hiyo itakuwa kubwa, ni faida kubwa kushinda hata hizi darasa zinazoendelea sasa hivi. Haya mambo yanayokuja basi yatakuwa na faida kubwa sana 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 sana, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na hii darasa ya leo hii tutaionyesha ni namna gani au ni jinsi gani unapokuwa na shida, unapokuwa na matatizo katika hali ya kumuomba Mwenyezi Mungu, basi ni njia gani upitie au ni kitu gani utumie ili iwe ni njia ya kutatua haja juu ya zile haja zitakazokuwa zinakusumbua, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na darasa itakayofuata kuna talasimu hii hapa, kuna hii talasimu. Hii talasimu basi, katika hali ya talasimu hii, wengi wao ambao watakaofuatilia darasa hili au watakaofuatilia talasimu hii, insha Allah watakuja kupata faida nyingi sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani talasimu hii ina maajabu katika maajabu, hali ya kuwa una uwezo wa kusafiri pahala popote, una uwezo wa kusafiri au kutoka pahala hapa kwenda pahala huku kupitia talasimu hii, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuielezea na tutaitolea mifano live, hali ya kuwa ikiwa inaonekana kwenye video talasimu hii. Kwa hiyo basi, wale wote watakaofuatilia darasa ambayo itakayofuata, basi watakumbana na talasimu hii yenye maajabu, yenye mambo makubwa. Talasimu hii yenye maajabu, yenye mambo makubwa, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi mtakuja kuipata faida ya talasimu hii. Hata kama sasa hivi unahitaji kusafiri, aidha unahitaji kutoka hapa kuelekea huku, kutoka nchi kwenda nchi na kadhalika, au kutoka mji huu kwenda mji huu, basi kupitia talasimu hii una uwezo wa kuitumia safari hiyo ndani ya muda mchache sana. Aidha hata kama una mizigo yako ya kubeba, basi ukatumia talasimu hii pamoja wewe pamoja na mizigo yako, na haraka sana kutumia talasimu hii ukatoka huku na ukafika kule unapopahitaji kwa haraka. Wenye kufuatilia darasa zitakazoendelea, insha Allah itakuja darasa hili na talasimu hii tutaitumia live kupitia darasa hilo, na mfano tutauona ni namna gani mtu atakapoondoka hapo kwa hapo katika darasa itakayofuata kupitia talasimu hii, insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Naam, tuendelee na darasa letu ambalo linalotuhusu Kuhusu masuala ya azma ya haja. Hii azma ya haja imebeba mambo mengi sana. Azma hii ya haja imebeba mambo mengi sana, lakini leo tutaelezea mambo machache kupitia azma hii ya haja insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nadhani kama mnavyoiona azma hii, hii ni azma ya haja. Nadhani kama mnavyoiona azma hii ni azma ya haja. Nadhani mmeiona azma ya haja hii. Hata kwa pale chini pia niliandika mfano huo ili iwe ni rahisi kuweza kufahamu hilo. Kwa hiyo sasa basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kuifahamu azima hiyo ya haja ni kwa namna gani, kwa njia gani inatumikaje, unatumia buhuri gani kuweza kuifukiza, unaisomea nini ili kuanza kuitumia azima hii ya haja insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Hii talasimu kama ilivyo hapa, basi ni talasimu ambayo imekamilika insha Allah, ni talasimu ambayo imekamilika. Lakini talasimu hii iwe yenye kuwaka zaidi, iwe mujarabu zaidi, talasimu hii unatakiwa uiandike kwa kalamu nyekundu. Talasimu hii uiandike kwa kalamu nyekundu kama ilivyo. Ukishaiandika kwa kalamu nyekundu, kuna buhuri zake ambazo utakazozitumia kuifusha talasimu hiyo, na kuna dua yake ambayo utakayosomea talasimu hii. Baada ya hapo itakuwa ni talasimu ambayo ipo tayari kwa ajili ya kuweza kutumika insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na haja yoyote ile, haja yoyote, aidha unahitaji uende kwa mtu, unahitaji akupatie unachotaka, atakupatia. Aidha unahitaji uende kwa mtu, kuna jambo umwambie, asikukatalia, akukubalie, itafanya kazi. Aidha kuna jambo lolote, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, azma hii utakapoinuia tu, utakapokwenda uko mahala, basi haja yako itakwenda kutimia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia talasimu hii. Sasa talasimu hii kwa namna jinsi ilivyo au taratibu zake za kuiandaa, ukishachukua karatasi nyeupe alafu ukaanza kuiandika talasimu hii kupitia kalamu ya rangi nyekundu. Utaiandika talasimu hii kupitia kalamu nyekundu. Ukishaiandika kwa umeiandaa kabisa, sio lazima iwe kubwa kwa ukubwa huu, basi hata kama itakuwa hiyo karatasi nyeupe utachana kipande ambacho kidogodogo, utaweza kuubana ule mwandiko wako, hiyo talasimu ndogo ndogo. Tayari ukishaiandika inakuwa tayari ni talasimu hiyo ya haja. Baada ya hapo utachukua ubani zuhura, ubani maka na ubani mashtaka. Ubani zuhura, ubani maka na ubani zuhura, ubani maka na ubani mashtaka. Kisha baada ya hapo utachukua na ambari nyeupe. Baada ya hapo utachukua na ambari nyeupe, utavichanganya vyote kwa pamoja, kisha utachoma katika moto. Hiyo tayari inakuwa ni buhuri sasa ya hii talasimu. Utachoma katika moto, kisha utachukua talasimu yako ambayo umeiandika, umeiandaa, utaichukua, utaifukiza ule moshi utakaotoka pale katika moto kupitia vile ulivyovichoma. Lakini katika kuchoma utanuia basi nachoma buhuri hizi kwa ajili ya haja zangu kufukiza azma hii. Kisha utachoma ile buhuri. Baada ya kuchoma ile buhuri, utachukua ile talasimu yako ambayo umeiandaa, utaanza kuifukisha ule moshi unaotoka pale katika zile buhuri zako ulizochoma, kisha utaanza kunuia. Basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupitia talasimu hii, nahitaji haja zote nitakazozililia kupitia talasimu hii insha Allah. Nahitaji haja zote nitakazozililia kupitia talasimu hii, basi talasimu hii iwe yenye kufanya kazi, hali ya kuwa iweze kuhakikisha inajibu zile haja zangu mimi ninazozihitaji. Hata kama kuna mahali unahitaji kwenda kuonana na mtu, hali ya kuwa hata kama kiasi kikubwa zaidi anahitaji akupatie, au kuna mambo mengine na kadhalika, na ni kazi ni nini, ni mkataba wa kimakampuni na kadhalika, basi azima hii wewe uwe ndani ya nchi na nje ya nchi, ni azima ambayo inaweza ikatumika katika pande zote nne za dunia, iwe mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Ukishafukiza huku unanuia zile haja zako, Baada ya hapo, talasimu hii utaichukua, utaikunja kunja, kitakuwa kidogo. Sasa ukishaikunja kunja tayari inakuwa tena sio talasimu tena, ni azma. Unakuwa tayari ushatengeneza azma. Sasa ukishatengeneza hiyo azma, sasa unachukua azma hiyo, kama una wallet unachukua unaiweka kwenye wallet, au unaichukua unaiweka kwenye mfuko wa mbele, unaichukua unaiweka kwenye mfuko wa mbele, au kama ni mfuko wa gauni, au kama ni mfuko wa shati, ama ni mfuko wa suruali, hilo halina shaka. Unaichukua azma hiyo unaiweka, kisha azma hiyo unakuwa unatembea nayo pahala popote, kwa mazingira yoyote au muda wowote. Kama utakuwa na haja yoyote, unaichukua azma yako unaishika mkono wa kulia. Ukishaishika mkono wa kulia, azma hiyo unaiongelea, nahitaji 1 2 3 juu ya jambo 1 2 3. Baada ya hapo, insha Allah, ukishanuia haja zako kupitia ile azma ukiwa umeshika na mkono wa kulia, utaigonga katika utosi wako azma hii mara 7, alafu utaigonga katika ulimi wako mara 7, hali ya kuwa lile utakalohitaji vile unapokwenda kuomba au kuhitaji kitu chochote, basi usikilizwe haja yako itimie. Utaigonga kwenye ulimi kidogo, utaigusa kwenye ulimi mara 7 na kwenye utosi mara 7, kisha utaiweka mfukoni, utakwenda kule kwenye zile haja zako. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi haja zako zitakuwa nyepesi na zitakuwa ni zenye kwenda kukubalika au kukubaliwa. Nakumbusha usiache kubonyeza neno subscribe katika chaneli yetu hii ya YouTube ya Dua na Tiba Asili Mujarabu, lakini usiache kubonyeza neno like ili kuendelea kupata faida nyingine insha Allah. Kigongo itakachokuja au darasa itakalokuja itakuwa ni talasimu. Talasimu hii utaitumiaje kusafiri kwenda pahala popote kupitia talasimu hii tu? Ni talasimu ya maajabu insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naombeni sana muendelee kufuatilia chaneli yetu hii, pia mujitahidi kuisambaza wale ambao wasioifahamu chaneli hii, iwe ni faida, iwe ni njia kwao ya kuweza kujua chaneli hii au kufahamu darasa hizi tunazotoa. Lakini pia itakuwa na faida kwa upande mwingine, kwa sababu aidha kuna wengine wako mbali na kadhalika, basi itakuwa ni njia rahisi namna gani wanaweza kutatua matatizo wakadha wakadha wakadha. Lakini pia aidha kama kuna jambo lolote au kuna mahitaji yoyote, kuna maswali yoyote, au kama una tatizo lolote, usihofu kwa kuwa uko mbali au uko karibu, uwe ndani ya nchi na nje ya nchi. Insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, basi tuna uwezo wa kuyamaliza matatizo hayo. Tutaangalia ni tatizo gani na je linaweza kumalizika hayakuwa uko mbali, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa ni njia rahisi ya kumaliza tatizo hilo kupitia nambari ya kunitafuta, mimi mwalimu 0, unaanza na plus jumlisha, alafu unaanza na 255 6 22 12 48 12. Hiyo ni njia au ni namba ambayo inaweza kutumika pia kwa WhatsApp insha Allah, wasaa wowote basi unaweza ukanifahamisha jambo lako. Kikubwa yawepo pia majina kwa haja au kwa tatizo lolote, tuangalie insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunaweza tukalimalizaje. Shukrani. Endeleeni kufuatilia channel yetu hii, endeleeni kubonyeza neno like, endeleeni kusubscribe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.